Na kwa wakati huu basi niruhusu moja kwa moja nimkaribishe mgeni wetu, si mwingine bali ni wakili ambaye kwa wale ambao wanamjua, labda umemwona pale kwenye mtandao na kadhalika, ni mtu ambaye ako so passionate kuhusiana na swala hili la sheria ambazo the proposed new laws za govern kanisa. Tuingie moja kwa moja kwa swala hili la sheria, the proposed laws za zile za kanisa. Pengine labda tupate kuelewa nini iko pale ndani.
Yes. So ile kitu ilifanyika kwanza ni vile umesema. Kwanza after Shakahola, president aliappoint a religious task force ya kutengeneza sheria ndio kitu kama ile ya Shakahola isirudiwe tena.
Naam.
But unfortunately ile tunaona kwa bill, mimi sioni ikiambatana na hiyo mambo ya kuzuia vitu kama za Shakahola, sababu sasa imekuwa ni kama itakuwa, it will be almost itakuwa ni kama a criminal offense kuhubiri, itakuwa ni karibu a criminal offense. Kitu ya kwanza inasema hivi, ukitaka kuregister kanisa yako, kitu ya kwanza lazima kukuwe na ile umbrella body ya kanisa, na hiyo umbrella body ile itakurecommend lazima ikuwe na 25 religious organizations.
Yes. So kuna wengine si ile ambayo unaongoza, sio members wa church.
Yes. Yes, kuna ile si members, itakuwa kuna ile umbrella body ikuwe na 25 organizations, religious organizations 25.
Yes.
Sasa hiyo wewe ukitaka kuform kuregister kanisa yako, lazima hii umbrella body pia hiyo ya kanisa nayo pia ikurecommend.
Nisipo recommend,
Isipo recommend hauwezi fungua kanisa, hata kama uko na mwito, hata kama uko na calling, au hata kama umesomea wapi, lazima hii umbrella body pia iweze kukurecommend.
hata kama uko na mwito, hata kama uko na theology, umeenda theology, uko na degree.
Na pia hii umbrella body lazima umesikia ikuwe na 25 religious organizations of the same faith.
Yes. Ehe.
So inamaanisha nyinyi makanisa in short mnaambiwa lazima mshikane kama vile watu wa matatu walishikanishwa into circles.
Ehe.
Mna form sacco yenu, au wana form sacco yao, au wana form sacco yao, na iko na hizo sacco zikuwe registered.
Na hizo sacco ziko registered.
Ni sasa kama ukitaka kuingisha matatu kwa barabara, huwezi ingisha ovyo ovyo.
Ehe.
Lazima pia uende uone wenye hiyo sacco, maybe kuna ile watakulipisha, alafu sasa ndio uweze kuingisha matatu yako kwa hiyo sacco. So in the same way, inaenda sasa hivyo sasa.
Kwa hivyo kwa church pia utakuwa unalipisha, kuna registration.
Sasa this religious organization ikurecommend. Kwa hiyo nafikiri itakurecommend hivyo hivyo. Lazima pia watakuwa na conditions zao, kama lazima ulipe a certain fee ama kitu kama hiyo.
Registration.
Yes.
Oh, kwa hivyo imekuwa tofauti. Kitambo ilikuwa tu mtu anaweza enda register peke yako.
Exactly.
Ehe.
Na pia sasa inasemekana hivi kwamba kutakuwa na an advisory board under the Attorney General. Sasa hiyo advisory board ndio itakuwa inaandika, ndio itaandika registrar.
Ehe.
Registrar sasa of religious organizations. So huyu registrar ndio atakuwa akiregister mpaka hii umbrella bodies na hizi religious organization. Huyu registrar qualification yake ni nini? Bora tu akuwe ni yuko na degree ya kutoka a university.
I well no, I know.
He won't be even a religious person. That person actually can even be an atheist. Yes, can even be an atheist, yes.
Registrar. Haija specify.
Haija specify, bora kuwe na degree. So huyu mtu ndiye atakuwa in charge ya kupatiana license na kurevoke license ama kucancel. Na pia sasa ukienda pale kuregister, inasema hivi, hiyo religious organization kwanza lazima ikuwe na pia na ikuwe na kitu ile pia ikuwe na advisory board yake na board of trustees wake. Lazima iprovide the constitution, katiba yake, na lazima istate the doctrines, ile kitu itakuwa ikifundisha. Si ati ni uende tu fundishe kitu yoyote. So the registrar ndio ataangalia utakuwa ukifundisha nini, purpose ya hii umbrella body ni nini, nini kitu utakuwa ukihubiri. Sasa registrar akiona hizi vitu ziko sawa anapitisha, akiona haiko sawa apitishi. Pia kitu moja tumesema hii kitu ilikuwa kuzuia vitu kama za Shakahola.
Yes.
Lakini sasa imekuwa ni kama government imetengeneza an institution of collecting taxes, ya kuchukua ushuru. Sababu inasema hivi, kwa kila mwaka lazima muprovide the registrar with audited accounts zenyu.
Yes.
Alafu pia ukiregister kanisa ukuwe na accounts tatu. Ya kwanza ya tithes, ya pili ikuwe ya donations, ya tatu ikuwe ya zile income mnapata kutoka projects.
Ehe.
Na hizi kama mko na shule ama kitu kama hiyo.
Labda mko na shule na kadhalika. Ehe. Yes.
And then we employ auditors by 31st July of every year. Mna provide the registrars with the audited accounts, ndio aangalie zile pesa mmetengeneza na ajue zile atawa tax.
Ma returns. Ushuru. Ehe.
Yes.
Kwa hivyo basi wanafuatilia kuanzia kwa tithe.
Yes.
Iko mbona ziwekwe kando kando, tithe na sadaka na other incomes?
Sasa ni government inataka kushika upande zote such that ukiweka ya tax, ya tithes, inajua kwa hii tithes na sisi government tutatoa ngapi, kwa hizi za offerings tutatoa ngapi, kwa donations tutatoa ngapi.
Wakiweka tu pamoja, si hawezi weka tu pamoja alafu atoe?
Hapana, serikali imesema hivyo. Then serikali inasema hivi kwa hiyo sheria hiyo, the bill, that ukifail kuprovide audited accounts unapigwa fine ya 10 million.
Kwa mapendekezo hayo
10 million ama kifungo ya 5 years in prison.
10 10 million ama to provide to audited accounts regardless of how big your church is or how small.
Yes. Audited accounts every. Yes. Na huyu auditor mnaandika, mnachukua ndio afanye audited accounts. Si wa hiyo kanisa. You hire a professional auditor ambaye yuko registered kwa serikali.
So pia kuna kumlipa huyo auditor.
Huyo of course mnamlipa.
Lazima alipwe vizuri pia.
Yes. Alafu pia sasa hii sheria imeenda sasa mpaka sasa the county governments.
Analipa kwa seti.
Sasa ndio imepatiwa, ndio iko delegated authority. Sasa hiyo county government ndio itakuwa ikikuja kuinspect kanisa yenyu. Kama mna disputes zinaenda kwa huyu county officer, yeye ndio atakuwa akisikiliza disputes zenyu na yeye ndio ana solve disputes zenyu.
Na huyu county officer ni mtu wa kanisa, mtu ambaye lazima kuwa wa faith ya kwenu ama
Then huyu, yes. Hapana, huyu county officer ni jamaa wa city council. Is an employee of the county government.
na yeye ndiye anaamua mambo yenu.
Yeye ndiye anaamua dispute zenyu za kikanisa, and he's not even a religious person. Yeye ni inspector. Kama vile kuna huyu inspector.
Of course anaweza kuwa religious ama siwe, either way.
Kama unaona kama kuna huyu inspector wa Kanjo, huyu anaitwa Godfrey Morosila, huyu anazunguka saa zingine usiku nini na nini akiinspect premises makanisa kule kuna kelele. So huyu county officer atakuwa na such powers, ndio atakuwa akikuja kwa premises anytime. Hakuna ati ile saa ati anaweza ingia. Anytime anaingia lazima mkuwe na register, anakuja na accounts zenyu, and if you don't provide the accounts, ana cancel your license, ana revoke.
So kuanzia hapo ibada hakuna.
Kwa hivyo sasa ni pesa, ni ushuru serikali inatafuta. Sasa na itakuwa sasa ule mtu sasa ameprovidiwa kama sasa Mungu sasa itakuwa sasa ni serikali through the office of the registrar of religious bodies na huyu enforcement officer wa Kanjo, huyo ndio ni kama Mungu wenyu.
County. Okay, ni kama umesema ni kama. Kwa hivyo si Mungu, of course si Mungu.
Of course si Mungu.
Maana wasema hivyo kwa sababu ndio wako na say pale kuweza kusema hii kanisa ifungwe, hii imefuata sheria, hii wanaabudu vizuri.
Yes. Yes.
Inafuata mpaka mambo ya kuabudu.
Itafuata mpaka kuabudu because inasema hii kuabudu hii sasa hii whatever kitu ya kwanza kama imesema hii sheria inasema wewe huwezi hubiria mtu wa dini ingine. Na si dini ati such that ati kama ati Muislamu tuseme kama wewe ni Mkristu, Mkristu mwenzako tuseme ni wa Seventh Day, ama huyu mwingine ni wa Jehovah's Witness, ama huyu ni wa PCA, ama huyu mwingine ni wa Redeemed Gospel Church, hauwezi mhubiria aingie kanisa yenyu.
Na Mkristo.
Hiyo itakuwa a criminal offense ambapo the fine is 5 million na ama 2 years in prison. So ukijaribu ati umehubiria mtu alafu atoke kanisa yake aingie kanisa yako, hiyo pia sasa ina attract a penalty of 2 years ama 5 million.
5 million. Kwa hivyo haifai, kwa hivyo hakuna haja crusade zitafanyika.
Crusade sasa, crusade itakuwa ni kama a criminal offense because unaenda unahubiri dini yako, your faith, what you believe in, kwa watu wale waamini ile kitu na wewe unaamini, alafu unajaribu kuwa convince waingie kanisa yako.
Na mimi ehe.
That will be a criminal offense. Na nakwambia hii sheria ikipita, 90% ya wale watu watakuwa jela itakuwa ni mapastors na watu wa clergy.
He? 90?
90%.
He, why 90%? Kuna wezi, kuna wakora, kuna walevi kule. Mbona?
Sasa kitu moja pia hii sheria inasema hauwezi hubiria mtoto bila consent ya mzazi wake. Hauwezi hubiria mtoto. Sasa tuseme umeenda pale crusade na watoto wanakuanga attracted to the crusade because pale utapata pia in the crusade kuna mahubiri mzuri hapo, pia kuna mawimbo, the children ndio wanakuwa drawn to the crusades.
Yes. Ama wimbo kwanza, wanaanza na wimbo. Ehe.
Sasa utapata wapi consent ya baba zao na mama zao? Utakuwa ukitafuta mtoto unamuuliza tuende kwanza kwa baba yako asaini hapa ati nimekukubalisha ukuje crusade.
So it means even crusade, holding a crusade will be a criminal offense, because hapa unahubiria watoto, hakuna consent ya wazazi wao. Unahubiria mtu wa faith ambayo si yako, akaconvert akaingia kwa kanisa yako, it's a criminal offense.
Ehe.
Na hapo registrar ama ule county executive officer wa ile county akipata hizo habari, apate hizo report, anakucancelia license yako.
Kwa hivyo mtu anaweza akaenda akaripoti akasema mtoto wangu alienda akahubiriwa na mi hawakuwa wameniuliza hiyo, akiprove tu hiyo.
Exactly. And when the county officer, sababu kanisa zitakuanga sasa under the county officer wa hiyo location yenyu. Sa huyu county officer hata atanid kupatiwa ti habari ni mtu yakisikia kuna pali kuna crusade, anakuja, ndio huyo hapo unahubiria watoto bila idhini ya wazazi wao. Sasa itakuwa saa kila saa ni kutoa kitu kidogo, kutoa kitu kidogo, kutoa kitu kidogo.
Na saa hizo kama wewe ni mtu wa kanisa unasema mimi na msimamo, sitoi kitu kidogo kwenda ndani.
Exactly.
Hey.
So the matters of faith itakuwa determined by the county executive officer, sababu ndio powers itakuwa delegated kwake. Yeye ndiye atakuwa akidecide vile unaomba. Ukuja kuomba hivi, anakwambia, "No, I'm canceling your license."
Na kwa sasa hivi vile hali ilivyo sasa ni ikoaje?
Yes.
What is the different na vile basi itakavyokuwa?
Actually saa hii itakuwa, you see, saa hizi tunasema tuko na freedom of worship.
Yes.
That freedom of worship is now going, hiyo inaenda, and freedom of worship is guaranteed in our constitution.
Yes.
So if we don't reject, if we don't, unajua tumekuwa na our religious leaders, eh? Tumeona kwa TV wakisema wamekataa nayo, but that is not enough. Hii serikali iwezi sikia mambo ya TV, umeamka tu kwa TV umesema kitu fulani.
Na sasa umeongea kuhusu vitu ambavyo labda haviko sawa na mapendekezo hayo.
Yes.
Kuna zile ambazo ziko sawa. Probably haiwezi kuwa 100% mbaya.
Mimi nimesoma hiyo kitu, sijaona pali iko sawa, because hii kitu yote it's about control, sababu si unaona kitu kama religious calling hata ikuji na kisomo, because sahii wanasema lazima religious leader wenyu akuwe na degree ama akuwe na diploma ama certificate, but mostly religious calling ni kitu inakuja a calling through the Holy Spirit.
Yes.
Vile tumesoma kwa Biblia, unasikia the Spirit of God ikaingia kwa Elisha, ikamwambia, "Enda nchi fulani, enda uhubiri, waambie hivi na hivi na hivi." Saa hii ukipata a calling na Holy Spirit ikuambie enda uhubirie watu wa area fulani, my friend, unaenda jela.
Enda shule. Kwa hivyo inabidi ukipata hiyo calling kwanza enda shule.
Uende shule kwanza.
Na sasa mimi nikihubiri hapa bila
Alafu pia hata ukiwa na hiyo calling, how do you become a pastor? Sababu kitu ya kwanza ukiregister organization imesema no person shall carry out religious activity if that person is not registered under a religious organization. And if you purport to kuhubiri without being a member of a registered, then you commit a crime, and the offense in utafungwa jela miaka, in fact it's a 10 million ama 5 years in prison.
Register. Fine. 10
So nani huyo atakuwa na 10 million na kupatia nanga kila saa ukipigwa fine? Hatuongee juu ya fine ya 1,000.
Not a maximum of 10 million. That's 10 million.
Unaona hata watu wa pombe ile watu wale wanauzanga pombe, wakishikwa wakiuza pombe haramu wanapigangwa fine ya 5,000, ama upate ukiuza pombe within outside the limits of the zile masaa unapata fine 10,000 only. But kuhubiri, hata ukishikwa ukiwa mlevi, fine inakuanga ni 1000, ama ufanye kazi pale kotini, ufagie fagie, ufieke ufieke.
Fyeke, fyeke huko. Ehe.
But sahii ushiko tu ukihubiri neno ya Mungu, upate brother yako anapotea, umpatie tu neno ya Mungu, my friend, utakuwa ukienda jela.
He? Na si, wale ambao walisimamia kubuniwa kwa hii, kulikuwa na maaskofu pale na kadhalika. Kwani
Ile kitu inanishangaza ni ati our religious leaders wale walikuwa appointed by the president, they need to come out clean, watuambie kama hii kitu iko kwa hii bill iko sponsored na Mungatana, is it the same things walirecommend kwa president?
Yes.
Because mi sioni vile our religious leaders surely walisema ati mi nikihubiria mtu wa faith ingine, tuseme hata ni kama Sunday school, kuna watoto tu hata wenyewe wanajileta tu Sunday school.
Na saa hizo hata mzazi, watoto wengi wanaenda church na mzazi haendi.
Hata utapata yes, na utapata mtoto amechoose kuenda, sababu tukiongea juu ya mtoto tunaongea person from 0 years up to 18.
So utapata hata kuna watu wakiwa secondary school wana decide mi ndakuwa hii kanisa. Mtu akiwa secondary school ana decide mimi ndakuwa Seventh Day. Mwingine akiwa secondary ana decide mimi ndakuwa wa PCEA. Mwingine ana decide mimi ndakuwa AIC akiwa hata secondary school. Wengine hata they get saved wakiwa hata primary. So itakuwa wewe umemhubiria akaingia kwa hiyo dini akaokoka, wewe ni ufungwe upigwe 5 years ndani prison sababu ya kuhubiria huyu kijana. So now vijana wengine wanajileta kwa kanisa. Because wengi wanajileta, we know it because hata kwa kanisa tuko na programs za teenagers, tuna programs za wale wako chini kidogo and adolescents na kitu kama hiyo.
Yes.
So inamaanisha kanisa huwezi kuwa na hizo programs. Kuna watoto wanajileta kanisa washindi wakiambia wazazi, utapata wazazi wote ni walevi. Mtoto tu mwenyewe ndiye alidecide peke yake, mimi ndakuwa nikifuata Yesu. Akikuja kwa kanisa yako itamaanisha sasa ufungwe ulipishwe 10 million ama 10 years in prison sababu ya kuhubiria huyu mtoto.
Na hutasema kwamba alijileta mwenyewe, mimi sikumuita. Hiyo is that.
Inas, lazima ukuwe na cheti ya baba yake ama mama yake kama wamesign.
Hey.
Hiyo ndio sheria inasema, na sheria ni sheria, ikishapitishwa ni sheria.
Kwa hivyo naam.
So lazima tuulize wa religious leaders wa come out clean, tujue kama betrayal imetoka kwao au ndio walipitia hiyo maneno yote, ama wakuje waseme sisi tulirecommend kitu fulani, lakini saa hii ile imeandikwa ni Mungatana, hiyo si sisi tulimwambia.
Yes. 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 Now, of course ni swala ambalo ni swala nyeti zaidi. Of course ilianzia kule mambo ya Shakahola. Na unafikiria maybe kuzuia vitu kama vya Shakahola kulingana hao, ungekuwa kwa hiyo kamati, ni kipi ambacho ungependekeza kuzuia kitu kama hicho kama wakili?
Unajua kitu kama Shakahola si kitu ilifanyika na siku moja, ni kitu ilikuwa hapo throughout.
Yes.
You see even hata barabara zinakuanga na road accidents, but we don't stop using the roads.
Yes. Yes. Yes.
So kusema ati Shakahola kuna ile what happened, it doesn't mean sasa uzuie watu waendange kanisa. Hapana.
Yes.
Of course in every organization, hata mzungu alituambianga kwa kila basket ya mayai ya kukosangi moja imeoza.
Yes.
So hatuwezi blame everyone.
Yes.
Ikuwe sasa tumecriminalize even mpaka kanisa.
Wow. Kuna mtu mmoja anauliza pale, anasema kwamba of course anapoangalia anapata kwamba tumepoteza maisha watu wengi kule Shakahola. Vile vile pia tumepata kuna watu wengi in the name of wahubiri ambao wamekuja pale online wakihubiri vitu za ajabu ajabu. Kwa hivyo anauliza tutapoteza watu mpaka lini? Kwa hivyo ni nini ambayo basi naweza fanya? Maana serikali iko in charge of we are citizens of Kenya. Kwa hivyo serikali lazima ihakikishe usalama wetu. Kwa hivyo ni hatua gani ichukuliwe? Maana anapoangalia naona maybe wanajaribu, na vile vile pia ni mapendekezo tu hayo. Kwa hivyo bado tunahitaji public participation, tutatoa maoni, ndio angalau kuna uwezekano mabadiliko yafanywe pale. Naam.
So ile kitu iko sasa, hiyo kitu ya Shakahola ilifanyikana, it's a criminal offense.
Yes.
Crimes zinafanyikana in every area of life, not really ati kanisa. Hata kwa matatu industry we lose a lot of lives.
Yes.
Hata through crime, armed robberies, we've lost a lot of people.
Lives.
So kuna sheria saizi when you commit a crime, hizo sheria ziko saizi. It's only that hizi sheria haziko enforced. Lakini kitu sasa ya kanisa imekuwa sasa ni kama government sasa inatengeneza kikapu ya kuchukuanga pesa. Sasa inakujia wapi na control ya watu wasifanyike kama mambo ya Shakahola, collecting taxes from the government. Hiyo ndio sasa itatuma ati mtu kitu ya Shakahola isifanyike tena.
Ingaje pia unapoangalia kuanzia hapo mbeleni wamekuwa kuna wakati walipendekeza, kuna wakati ilikuwa imesemwa kwamba kuwe na returns, watu wa churches iwe wanafanya returns, ikafika mahali pia ikanyamaziwa. I don't know if ilifikia wapi, lakini nataka kujua ilikuwa ni pendekezo ambalo halijaanza sasa hivi.
Yes,
Ehe, kwa hivyo ilikuwa kuanzia hapo nyuma.
ilikuwa, lakini saa hii kuna watu wamekuwa wakisema ati churches zinafaa pia kulipa ushuru, churches zinafaa kulipa ushuru, but you see most of the churches are non-profitable.
Ehe.
They are non-profitable organization. Na utapata kanisa mingi hata ile pesa wana collect, it goes back to charity. Unapata imejenga shule, kuna hata makanisa mingi sana. In fact most of our secondary schools are sponsored by the churches.
Yes.
Yeah. Most of our secondary schools.
Most of hata hospitali, sikatai, lakini kunazo zile ambazo basi unapata wanafyonza wale washirika pesa.
Yes.
Unapata niliona kwenye mtandao mtu mmoja akisema angalia vile ambavyo washirika wake wako na vile labda wale ambao wanafyonza pesa. Kuna wale ambao wanatumia pesa zao vizuri za kanisa.
But serikali ndio imekuwa ikiparticipate na hiyo mambo ya ufisaji ya pesa kanisani, because Serikali ndio imekuwa ikienda kwa makanisa.
Ehe. Ehe.
Zile pesa sijui zimeibiwa wapi, ndio wanaenda wanaleta madonations kule kanisa. Tumeshapata hata incidents unapata kwa social media, unapata MP fulani ameshika pesa hivi, kibonde cha pesa hivi, apatia kanisa.
Kibunda.
So and that is why hata saa zile Gen Z walikuwa na resist, wanafanya maandamano, walikuwa nasema politicians wasipatiwe platform kule kanisani, because politicians ndio wameharibu kanisa.
Andamana.
Before politicians waanze kuja kanisa, especially in era ya hii serikali iko, because yes, yes, but akiingia kanisa wacha ingie kama any other person.
But ngaje kuna wale ambao wameokoka wako sawa. Yes.
Unaona, I'm not comparing Christianity to Islam, but ukienda kama ni kama Islam, you would hardly find ati politicians wanapewa platforms. Hapana. Kwa hivyo when hata Gen Z wakisema politicians wanyimwe platforms kwa kanisa, because hawa ndio wameleta hii mambo yote, hii mambo yote. Otherwise if politicians wangewacha kanisa zirun on their own, kanisa ziko na mechanism zao wenyewe za ku control. But when sasa hawa watu wameanza kuchukua kanisa ndio wanapatia na political statements, surely sasa wana politicize mpaka kanisa. In fact hao ndio waliharibia kanisa, na sasa hao sasa the same ones ndio wanataka sasa nao kucontrol hii kanisa.